Dozen Selection.
Niwashukuru sana Sahara kwa sababu nimefurahi kuona yani Sahara wamekuwepo kwa muda mrefu, na mimi si mara ya kwanza kukaa nao, lakini wamekuwa wakiziatamia hizi startups mbalimbali, yani watu wana idea zao, of course sio zote zinazofanikiwa, lakini wao wanafanya kazi yao, na moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiatamiwa ni hii application ya Remmo ambayo leo tunaizindua. Na kuatamia maana yake ni nini? Kama yai la kuku lisipoatamiwa hapatokei kitu, kwa sababu baada ya yai kutoka kwenye tunasema tumbo au kutoka ndani ya kuku, lazima lipate aina fulani ya joto kama sehemu ya mchakato wa kuhakikisha kwamba mwisho wa siku likipasuka anatoka kiumbe, kwa maana ya huyo kifaranga. Usipofanyika utaratibu huo, ndio tunapata sisi mayai ya kula. Kwa hiyo tunachofanya ni unaamua unaliwahi yai kabla halijaatamiwa. Kwa hiyo sisi mayai yetu mengi sana, mayai hizi startups ambazo zimekuwa zikifikiriwa, nyingi zinaishia kabla hazijaatamiwa. Kwa hiyo zinakuwa hazizai matunda, unakula umemaliza. Lakini kifaranga kikiweza kuatamiwa alafu kikazaliwa, kama ni jogoo tayari ni mbegu hiyo, si ndio? Kama ni kuku jike, maanake tunakwenda kupata mayai mengi zaidi. Ndicho kinachotokea kwa application ama kwa startups kama hizi za kina maarufu, kwamba sasa wamefika level, wametengenezwa kwa muda mrefu sana, kwa sababu hawajaanza jana, wametengenezwa kwa muda mrefu, leo wamefika hatua ambayo wanasema wako tayari kwenda sokoni kuwafikia watu. Sasa kwenye kwenda sokoni kuna mambo mengi sana nyuma, kuna utaalamu mwingi sana ambao unawezesha, mwenyewe mnaita vitu kama seva na vitu vingine ambavyo mkizidiwa maana yake kunakuwa hakuna kinachoweza kufanyika. Lakini kwa kuwa wao huko kote wamekwenda, wamekuwa wakifanyia kazi, wanajaribu vitu vinakataa, vinakubali, mpaka inafika hatua wanasema sasa tuko tayari, na maana tuna uwezo kuzihudumia harusi idadi fulani kwa wiki. Na sote tunafahamu kwamba kila mtu hapa alipo aidha ameshaoa au ameshaolewa au ataoa au ataolewa au dada yake kaolewa au kaka yake ameoa. Maana yake ni kwamba iko shughuli ambayo wengine pengine tuna kadi hapa za michango zinatuumiza vichwa. Maana yake ni kwamba haya ni maisha ambayo tangu kuumbwa kwa dunia mpaka mwisho sherehe zitakuwa. Sijui ustaarabu utakuwaje huko mbele, labda watakutana mtu na mkewe wanaoana wamemaliza, lakini kwa Waafrika utamaduni wa kukutana na kufurahia uzao wa huyu ambaye leo tunamuozesha ni kitu ambacho hatuwezi kukiacha leo wala kesho. Sasa bado ukija hapo unakuta dunia inakokwenda inaanza kuondoka. Nadhani makaratasi yatabakia kama tishu tu peke yake vyooni. Lakini tunakokwenda huko mifumo ya makaratasi hamna. Mimi mwenyewe katuni sichori tena kwenye makaratasi kwa sababu ya teknolojia jinsi ilivyo. Lakini niliposikia hadithi ya kina Muyaga na wenziwe kuhusu kadi, nikaona namna ambavyo iko, yani ni rafiki, kwa sababu hata kuna yako mazingira unaweza ukasahau kadi nyumbani, si ndio? Lakini mniambie, kwa maisha yetu ya leo, nani anasahau simu nyumbani? Yani unajua simu imekuwa bora kuliko hata mtoto, kuliko mke, kuliko mume. Yani tukifika sebuleni tuko na simu. Kwa hiyo sasa kadi yako inakuwa kwenye simu. Mimi waliponipa taarifa mara ya kwanza nikasema sasa bana, sasa mpaka tuwe na smartphone zote. Akaniambia we sio smartphone, mpaka kitochi kuna namba ambayo unapewa na haikopiki, na ukiingia kwenye harusi usifikiri mtu mwenye namba hilo ukimtumia ataingia, haingii. Yani inakataa. Kwa hiyo utaona namna ambavyo teknolojia inavyobeba ya mambo mpaka inakuwa ni mambo ya ajabu sana. Kwanza unaokoa gharama, lakini mazingira tunayaokoa kwa kiasi kikubwa, lakini ndiko dunia ambako inakuelekea sasa hivi. Ila nimegundua pia Tanzania kuna vitu vingine tunaviwahi pengine kabla hata mataifa hata mengine yaliyo nje ya Afrika. Umeelewa? Yaani amini usiamini, kuna vitu sisi tunawahi, tuna adapt mapema hivi vitu na tunakwenda mbele, ikiwemo hili swala la kadi hii ambayo inakuwa ni e-card. Na mimi waliponiambia nikasema, sikuwaambia, lakini nikasema nikija nataka nijitolee kuwa balozi wa Remmo ama wa app ya Remmo, kwa maana ya kwamba kwenda kuwafikishia Watu zaidi. Maanake leo mkikaa kwenye kikao cha harusi, wakati mnapanga bajeti ya sijui ukumbi, muziki na mambo mengine yote, mkifika kwenye eneo la kadi, kuna mambo ambayo mnajikuta mnaingia, gharama inakuwa ni ndogo zaidi. Muyaga amezungumzia unapokuwa na waalikwa 200 au 300, inatakiwa ufanyike mpango wa kuwafikishia zile kadi. Kuna shughuli nyingine tena kubwa sana hapo, unaona? Na wenzetu walioendelea wanathamini sana muda, yaani unatakiwa kuokoa sana muda, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni rafiki kinakuja kuanza, na niliwapekua tena nikawaambia, je, pale mlangoni pale hakutokuwa na msongamano? Lakini kwa mfumo jinsi ulivyo wa kuscan na nini, na yenyewe pia ni rahisi. Pengine sijui kama unaweza kupata nafasi pia, nadhani utakapozungumza baadaye utaelezea namna inavyofanya kazi. Ukiwa kwenye simu yako unafanyaje, unascan vipi, namba inaingizwa vipi, lakini ni kitu kizuri sana. Lakini kikubwa labda cha mwisho nikisema ni kwamba unaona wazo la mtu mmoja ambalo limekuja kulelewa na timu moja linakwenda kutengeneza nafasi za kazi nyingi sana. Tunakokwenda, mimi onyo ambalo nalitoa ni kwamba kuna baadhi ya kazi zinakwenda kufutika. Yaani mtu ambaye sasa hivi anawekeza kwenye kununua mashine za kuprinti kadi. Juzi niletewa kadi ya business card ya nani, ya e-card bwana. Unaona, kwa hiyo kwa mtu ambaye kuna biashara zinakwenda kufutika, kuna taaluma zinakwenda kufutika ulimwenguni kutokana na mabadiliko ya teknolojia. Kwa ina maana leo mtu ambaye anataka kuleta mitambo ya kuanza kuprinti kadi ajue kabisa anakwenda kuumia. Kuna mtu aliyewahi kutoka, alikaa Ulaya muda mrefu sana, alafu alipokuwa anakuja huku akaamua kuja kuwekeza, akaja na mtambo wa kutoa CD. Mbona alikwenda kufanya chuma chakavu? Kwa sababu sasa hivi hivyo vifaa vinavyohifadhi, kuna nyimbo zinaingia mpaka 1000 kwenye ka flash kadogo, si ndio? Sasa yule bwana kashuka airport na kauagiza na meli mtambo wake wa kuja kufyatua CD hapa. Sasa akamwambia utaufanyia nini? Yaani kuna laptop sasa hivi zimekuja hazina tena sehemu ya kuingiza CD. Kwa hiyo dunia inakokwenda kuna baadhi ya taaluma, biashara zinakwenda kufutika. Sasa mimi naichukia teknolojia, lakini naipenda kwa sababu wanasema inakuja na kazi mpya. Kwa hiyo kazi mpya ndio utaratibu unakuwa ndio huu hapa sasa. Ina maana kina Muyaga na wenzie wanakwenda kucreate mifumo mipya kabisa ya ajira na kutuokolea mazingira na kutufanya mambo yanakuwa unatoka clean, huna haja ya kusema kwamba umetoka kazini kadi uliacha nyumbani, holi liko Diamond Jubilee, ofisi yako iko Posta, nyumbani ni Goba, kwa sababu umeamua ujenge nyumba hutaki kupanga. Utoke Posta uende Goba alafu wae harusini kwa sababu ukachukue kadi. Lakini leo hii ni kwamba kila kitu chako kiko katika simu. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza sana sana Muyaga na wenzio kupitia Remmo app ambayo mmesema inapatikana kote kote, manake Play Store pamoja na App Store, manake kwa watumiaji wa aina zote mbili wanakwenda kupata. Lakini upekuzi pia niliofanya nilipokuwa unazungumza nao, sio swala la kadi tu, application yao ina mifumo mingi ya matayarisho ya sherehe. Au mmebadilisha?
No, iko hivyo.
Yani wanasema kwamba unaweza ukaingia ukakutana na service providers, yani watu ambao wana ukumbi, ukakutana na ma MC, ukakutana na macameraman, ukakutana na watu wenye muziki, sound system, kila kitu chako wewe unaweza kuwa na wametengeneza mfumo ambao wewe kama unataka kufanya harusi ya milioni 10, kuna sehemu wanayokuingiza kwa milioni 10 yako, kwa idadi ya hawa watu utapata ukumbi wa aina hii, cameraman wa namna hii, MC wa namna hii, wanakutengenezea bajeti mle. Umeona? Hata hizi kadi ni kwamba unapata selection ya design ziko nyingi, unachofanya ni kuedit tu kuanzia font za namna unayotaka wewe, picha unaweza ukaiweka. Kwa hiyo ni mfumo rafiki na ni mzuri sana. Mimi nilishangaa. Kingekuwa ni kitu cha hovyo hovyo, kusema ukweli ningekuja, lakini kwa shingo upande. Lakini katika vitu ambavyo nimevishangilia ni huu mfumo ambao kina Maarufu na wenziwe wameutengeneza. Kwa hiyo nisichukue muda mwingi sana kwenye kuzungumza. Ni washukuru, na mimi kama ndo hivi mgeni rasmi unasema imezinduliwa app.
Yes.
Na diriki kusema kwamba app Ukienda kwenye ukisearch unakuta unaandika tu Remmo, si ndio?
Unaandika tu Remmo, yes.
Yenye double M.
Yes, yenye double M. Oh yes, ndio.
REMMO. Bas, hakuna Remo nyingine duniani.
Yes, No, no.
Bas, ukiapply, ukishusha hiyo maanake mzigo na umekuwa umekwisha. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kufika na tuwasaidie kwenda kuwafanya watu wengine waweze kufahamu zaidi service hii. Sawa, wewe mwenyewe ambao umekuja hapa kama mwandishi ama mshiriki wa aina yoyote, tunaomba tukutumie pia wewe kama balozi, kwa maana kwamba bana, unataka mambo eneo la kadi, tumieni Remmo kwa sababu utapunguza gharama kwa kiasi kikubwa. Na mimi kama nilivyosema, nimejitolea kuwa balozi wa hiari kupitia redio, kupitia TV nikipata nafasi, kupitia katuni, nitakuwa nazungumza sana kuhusu application hii ya Remmo. Baada ya kusema hayo, mimi naomba niwashukuru na naamini itaanza kwenda duniani application yetu. Asanteni sana.